Tunaelekea sasa katika kaunti ya Kilifi ambapo shughuli za kawaida zimekwama katika kituo cha utalii cha Hells Kitchen Magarini baada ya kamati ya usalama ya kaunti ndogo ya Magarini kukifunga kwa madai kwamba huenda kikavamiwa na magaidi.
Kwa sasa wanachama wa kituo ama kivutio hicho cha kitalii wanaitaka serikali kuhakikishia watalii usalama wao na vilevile kabisa kituo hicho, wakisema kwamba huenda ikaathiri sana wale watalii wanaofika hapo haswa wakati huu wa msimu wa Krismasi.
Hii hapa taarifa Zomolwanje.
Ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kivutio cha utalii cha Hells Kitchen hapa Magarini, ambapo kama unavyoona basi nyuma yangu ni kwamba kituo hiki kimeweza kufungwa na kamati ya usalama katika eneo hili kwa misingi kwamba hakuna usalama wa kutosha.
Shida ambayo saa inatukumba ni kwamba wageni wakifika wanaregeshwa, na kuregeshwa kule inasemekana kwamba kuna watu ambao huenda wakalipua hapa mahali, ndio sasa wageni wakifika wanaregeshwa kwa geti. Na sisi tumefanya kazi kitambo hapa na hatujaona mambo kama hayo. Kwa hivyo saa hii sisi hatuwezi kujua kama hiyo mambo je, imetoka vipi mpaka inaendelea vipi, kwa sababu hapa mahali sisi ndio mahali ambapo tunapata riziki zetu. Kwa hivyo saa hii kama kulingana vile inasemekana kwamba kufungwe, basi sisi ni kama sasa hatuna njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia.
Hapa kuna watu zaidi ya 27 na kuna familia zaidi ya 40 zenye zinafaidika kutokana na hapa, kwa sababu hata mwezi wa 9 kuna zaidi ya 400,000 tulitoa kama basari kwa watoto wa secondary na universities. Sasa tunashangaa kama hapa mahali patafungwa, kuna kitu gani chenye tumepangiwa na kuna kitu gani chenye tunaweza tukaelezewa kwa uzuri, kwa sababu kama ni threat tunastahili hapa tuongezewe askari ndio tuwe tunaweza tukaendelea na business hapa.
Kwa hivi sasa basi wafanyikazi wa eneo hili wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Utalii hapa nchini kuhakikisha kwamba inafuatilia swala hili ili kuhakikisha kwamba shughuli za kawaida zinarejea katika kituo hiki.
Huu ni mwezi wa 12 na mwezi wa 12 kawaida season huwa ina hike inaenda juu. Sasa already iko juu na hapa ni pahali kwenye tunaweza tukapata wageni kuanzia 40 mpaka 70 every day. Na hiyo ni pesa nzuri sana yenye inaweza inasaidia familia, inasaidia vijana na kwa maisha, kwa masomo na kila kitu.
Sisi kama wafanyikazi hapa basi tunasikia uchungu sana, kwa sababu hapa ndio mahali tunapata riziki na gari zikija zinaregeshwa. Kufikia tangu juzi kuna gari 13 ziliregeshwa, jana karibu gari 10 zikaregeshwa. Kwa hivyo sasa sisi ni kama hatuna njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia. Hapa mahali ndo tunapata riziki.
Toka juzi tumepata matatizo, watalii wanakuja hapa wanasimamishwa, wanaregeshwa bila kujua tatizo ni nini. Sasa tumepitia kwa wakubwa kama DC, county commander, nini wote tumepitia, lakini sasa solution kama haijatoka. Kwa hivyo ningeomba Wizara ya Tourism kama itaweza kufanya mbinu yote isaidie hii watu wa Marafa waweze kuishi vizuri.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.